Tazame, toa pia maoni yako. Tukirudi hapo itakuwa ni the interview, na wala usiondoke, kaa hapo hapo kwa sababu mambo ni mengi kweli kweli. Sawa.
Ngenga za siasa.
Hizi ni ngenga za siasa. Mimi ni Samson Charles. Wapiga ngenga za siasa wanaona ya kwamba huenda kama CUF NCCR kule nyuma ambavyo ilikuwa imemalizika, huenda Chadema na yenyewe sasa hivi imemalizika.
Ukitazama kama chama cha siasa mimi nachelea kusema kwamba huenda ukawa unakosea, nachelea kusema hivyo kwa sababu Chadema hivi tunavyozungumza wamezuiliwa kufanya mikutano na kuzuiliwa huku wengine wanaweza wakasema propaganda za CCM, lakini kilichosababisha ni internal conflict ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Ndicho nachokiangalia.
Mchome kada wao halali halali kabisa, ambaye pia juzi kati walimfukuza, walimuondoa wenyekiti nje ya vikao halali. Watu wawili wamekwenda kumfukuza Mchome kwa sababu wengine walikuwa wamesimamishwa, wengine walikuwa hawapo kwenye nafasi.
Inasemekana mlichekelea sana.
Umeelewa vizuri?
Mlichekelea.
Sasa nachotaka nikwambie, mwenzio anapopata njaa na ni hasimu wako kwenye siasa, kwa nini usichekelee?
Labda tuhamie kwa Kisaka.
Naam.
Ndivyo wanavyotazama sasa hivi CCM.
Anasema kwamba Chadema sio chama cha siasa. Sasa sijui anamaanisha kwamba Chadema ni chama gani wakati ni taasisi gani kama sio ya kisiasa, wakati hapa tunajadili swala la vyama vya siasa, Chadema na CCM pia. Lakini swali lako la msingi kwamba Chadema inakufa, si ndio? Chadema haifi. Chadema ni kama chura. Wakati anapata joto kali ndani ya chungu anazidi kutengeneza layers ambazo zinamfanya survive zaidi. Kwa hiyo nakubali kwamba kuna internal turbulences, kuna internal conflicts, kuna kutoelewana baina ya watu na watu, kundi fulani na kundi fulani, lakini ile haiwezi kuua Chadema. Haiwezi kuua Chadema kabisa.
Wanatoa mfano wa NCCR, CUF kule nyuma.
Kuna kitu kimoja watu hawajaelewa. Vyama vyote unavyovitaja, kwa mfano NCCR, TLP, vilishawahi kuwa na uongozi, sawa, lakini vingi viliishia kuwa na uongozi wa kitaifa, vikaja labda vingine vikaishia kwenye mikoa. Sasa unavyozungumza Chadema, chama cha kwanza Tanzania chenye watu mpaka vijijini ni CCM. Hiyo mimi siwezi kubisha. Lakini chama cha pili ni Chadema. Yaani sisi tuna watu mpaka kwenye grassroots kule chini kabisa.
Level ambayo chama kingine chote cha siasa kati hivyo unavyovitaja, ukiacha CCM na Chadema, hakuna chama kimefika. Tuna vyama vilivyobaki kama 17, 18, lakini vingine vinaishia kwenye wilaya, kwenye mikoa, taifa. Huku watu wana shine sana kwenye taifa. Mikoa sana sana, lakini kwenye kata, kwenye vijiji, vitongoji, mashina, matawi, huku vyama havipo. Sisi tupo. Kwa hiyo huwezi kufanya lolote leo ukasema unaiua Chadema. Chadema kwa miaka 30 ambayo imefanya kazi zake za siasa Tanzania imejengeka ndani ya mioyo ya watu. Kwa miaka mingi watu wameona kama CCM inawakandamiza. Na kwa miaka mingi watu wamejenga ile imani kwamba Chadema ndio mkombozi wao.
Ukisikia hizo kauli kwa watu kama hawa, wewe unaona nini?
Sasa hawa si huyu si refari, huyu ni Haji Manara. Sawa, alafu mimi ni Yanga. Alafu kuna yani CCM ndio wanaochezesha mpira. Simba na Yanga, alafu refari anakuwa Haji Manara. Wewe unafikiria kuna haki hapo? Au Simba na Yanga alafu refari ni Ahmed Ally. Wewe unafikiri kuna haki hapo? Kwa hiyo huyu ni lazima nizungumzie mimi vibaya.
Aha.
Lakini hata matatizo yanayotokea ndani ya Chadema, huyu CCM anasababisha na serikali kwamba Chadema ionekane kama inafanya nini? Inakufa. Lakini basically nakubali kwamba kuna internal conflict ambazo tungeweza kuziabsorb sisi wenyewe. Lakini sasa kwa sababu serikali haimtaki Chadema, ikiona kuna jambo pale Chadema linatokea, ndio inachochea na
Chochea.
Nashukuru. Moja kati ya vitu ambavyo nampongeza mwenyekiti Kisaka wa jimbo la Korogwe Chadema ni kuwa mkweli.
Kisaka wa jimbo la Korogwe Chadema.
Ukweli.
Aliyozungumza saizi.
Ukweli. Unajua bahati mbaya sana huwa tunapata watu hapa hawapendi ukweli. Ameeleza vizuri. Kuna internal conflict. Kwanza nataka nimkumbushe ndugu Kisaka kwamba hivi tunavyozungumza CUF ipo haipo?
Labda ajibu.
Unasema unanikumbusha, huniulizi. Sasa unanikumbusha afu unaniuliza. Kama unanikumbusha nikumbushe, kama unaniuliza nikujibu.
Basi ngoja niulize swali.
Okay.
Hivi tunavyozungumza CUF ipo haipo?
Ipo.
Ni chama cha siasa si chama cha siasa?
Ni chama cha siasa.
Sasa ndo nataka nirudi kwenye hoja za msingi. Kama tunakubaliana CUF iliwahi kupitia misukosuko, na tafsiri rahisi ya Kiswahili watu wanasema CUF ikafa, lakini mimi natoa lugha fasaha, CUF haikufa, ilipoteza ushawishi. Ndiyo maana leo ndani ya vyama 17, 19 vya siasa vilivyokuwa registered, CUF ipo, lakini imekumbwa na nini? Imepoteza ushawishi. Tunachokisema na tafsiri ambayo watu wanatamani ieleweke, watu wanapozungumza kwamba chama fulani kinakufa, hawamaanishi kimefutwa na msajili au hakitafanya kazi zake. Ule ushawishi wake, ule makali yake, ile dira yake ya kuendea kushika dola ya nchi inafifia.
Hapo sasa
Ni kama watu wanasema ulikuwa na nyota alafu watu wakakuendea pahala wakaenda kuififiza ile nyota. Unanielewa vizuri?
Umeelewa? Sasa maana yake ni kwamba ushawishi unaenda kufa Kisaka.
Sasa hoja za msingi ndo nasema. Sasa hivi pamoja na internal conflict, Chadema imebaki na mashabiki ambao kwa kweli wanafanya kazi yao vizuri ya kupiga kelele. Lakini ukimuuliza mwenyekiti Kisaka anasema kwamba chama chao kimejisuka vizuri. Sasa nataka anipe takwimu za uwiano kati ya CCM na Chadema, maana amesema vizuri kwamba cha kwanza ni CCM, vema, amesema vema, cha pili ni Chadema. Anaambie pamoja na kuwa cha pili, data za uwiano wa wanachama kati ya CCM na Chadema zikoje?
Kisaka.
Unajua mdogo wangu amesema yeye ni UVCCM. Mimi ni mkongwe kidogo. Kwa hiyo sasa nisiende naye kama UVCCM.
Sawa.
Mimi kwetu baraza la vijana anaitwa Bavicha. Sasa
Twende hivyo hivyo. Wewe nenda kikongwe.
kwa hiyo nitakuwa nakubalansia. Sawa sawa.
Wewe nenda kikongwe.
Swali kuna mahali unanipeleka alafu mimi sitaki kwenda kwa sababu hiyo sio center ya gravity ya mjadala huu. CCM ina wanachama wengi.
Sasa nitakubishia.
Sasa ndo nasema kwa mfano
Ngoja ulivyozungumza nilikupa nafasi. CCM ina wanachama wengi. CCM nimetoka kusema kwamba ina mitandao mipana sana. Sasa hiyo hatuwezi kubishana.
sawa,
Lakini ikitoka CCM, data ya mwisho, survey ya mwisho tuliyoifanya sisi kwenye Chadema Digital, tumesajili watu milioni 8.
milioni.
Milioni 8 nchi hii. Umenielewa? Ndio maana narudi pale pale kwamba Chadema, CCM ya kwanza, Chadema ni ya pili. Hilo ni jambo la kwanza nimekujibu. Sasa nataka tusitoke kwenye ule msingi ule kwamba Chadema inakufa kwa sababu imepoteza ushawishi.
Sawa,
Umenielewa?
Na amesema, amekutolea mfano wa kafu ipo na ulimjibu ipo,
Sasa
ipo.
ile imepoteza ushawishi.
Kafu ipo. Kuto kuwepo kwa chama, existence yake ni kwamba kimekuwa deleted kwenye daftari la msajili wa vyama vya siasa.
Tumehitimisha hapo siku ya leo, tutaendelea tena. Kumbuka unaweza ukaniandikia pale Instagram na Facebook, hata kwenye X ukaja inbox tukachati kupitia jumbe za maandishi, ukaniwekea namba yako ya simu alafu nikakutafuta bwana, kama wewe ni mwanangenga na unapenda kushiriki ngenga za siasa popote pale ulipo.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Kwa ajili ya kuja kwenye mitandao kwa, lakini pia hata ukitu DM pale EastAfricaRadio sisi tunaona na tutakutafuta vizuri sana. Nikukumbushe kuhusiana na mwezi Julai na Agosti kupitia Azam TV, mambo ni moto kwelikweli, tumekiwasha kisawasawa. Kule sinema zetu kule kuna chuma kipya kikali cha taswira na vyuma vingine vikali kama Vacation, Fahari, Kombo.